Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali. Nini ambacho kimeandikwa hii leo Novemba 7? Tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi.
Mwananchi lasema vigogo waliohusika na ufisadi, ripoti ya CAG watajwe. Ipo katika ukurasa wa pili, na haya ni maneno ya wananchi, lakini ripoti imetaja pia waliohusika. Labda kuweka zaidi majina yao hadharani, lakini kwa wale ambao wamefuatilia kwa kina ripoti inavyotaja taasisi fulani, maanake ndio imetaja hivyo kwamba vigogo wa hizo taasisi wanahusika. Kwa hiyo mambo yako hivyo, lakini ni maoni mbalimbali ya wananchi. Ni bajeti ya kilimo na uchaguzi. Mpango wa taifa wa mwongozo wa bajeti wajikita kuongeza thamani ya kilimo, kuboresha maisha ya vijijini na uchaguzi. Kitila ahidi ajira mpya 160,107 kuzalishwa. Deni la serikali limefikia trilioni 82 trilioni 82. Mwigulu waziri wa fedha afafanua. Na bajeti ijayo itakuwa ni bajeti ya trilioni 47.42. Ni makadirio ya mwongozo wa bajeti kwa mwaka mpya wa fedha 2024/25. Mambo manne kukuza uchumi wa gesi asilia, miongoni mwa taarifa ambayo iko hapo, lakini tumepata pia zile takwimu za namna ambavyo vituo mbalimbali vinajengwa vya gesi kwa ajili ya kujaza kwenye vyombo vya moto, na tumepewa pia takwimu za watu ambao wanatumia gesi asilia kwa ajili ya kupikia nyumbani. Kimsingi hao ndio wanatumia nishati safi zaidi, na idadi hiyo tunaona inazidi kuongezeka, na taarifa hiyo utaipata kwa kina katika ukurasa wa 9. Siri Uingereza kuja kuwekeza zaidi Tanzania, ufaulu wa tema wanafunzi 200, mfuko wa Samia, kesi ya bilionea Msuya, mzee wa baraza asimamisha kesi, sababu zaanikwa. Walimu wasotea mishahara miaka 11 shule ya wazazi. Watumishi 14 wakiwemo walimu wa shule ya jumuiya ya wazazi Bulima Sekondari iliyopo wilayani Busega mkoani Simiyu. Bila shaka pia hilo litaangaliwa, ni malalamiko ambayo yanatoka japo yameandikwa pia katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Mwananchi. Na kutoka Zanzibar, ACT yalalamika kufanyiwa rafu, ZEC ya ishangaa.
Haya, kutoka gazeti la Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe kubwa, kilio mikopo elimu ya juu, walalama ni kiduchu, haiendani na mahitaji ya vyuo, yatima wa TASAF akwama nyumbani. Ndio taarifa kubwa hapa katika gazeti la Nipashe, lakini taarifa nyingine zinasema adha ya usafiri abiria waning'inia hadi kwenye kichwa cha treni, na hii ni Dar es Salaam, ndivyo hali ilivyo. Ni hata taarifa ambayo tumeiona katika moja ya habari zetu, abiria ambao walikosa nafasi kutokana na hali ngumu ya usafiri, wengine walipanda kwenye sehemu zisizoruhusiwa kufanikisha safari yao.
Kuna baadhi ya maeneo watu wanafanya safari zao, wakifika wanakuwa wamechoka sana. Manake kupata tu yani kwenye daladala hivyo hivyo, ikifika kwenye treni na kwenye mambo hivyo.
Wakati mwingine tuliona kwenye mwendo kasi
Watu wanaoishi maeneo ya Mbagala, Chanika, Gongo la Mboto, yale maeneo ambayo yana idadi kubwa ya watu hapa Dar es Salaam wanapata changamoto kubwa sana ya usafiri.
ya watu. Na hichi ni kituo cha Ukonga Madafu hadi Mombasa, Dar es Salaam.
Maeneo hayo hayo.
Haya, deni la serikali lafika trilioni 82. Ded akamatwa apelekwa Kigoma. India yazindua chuo Zanzibar kujenga hospitali ya Apollo Bara. Walimu walioadhibiwa kwa wimbo wa Zuchu watetewa bungeni. Waisraeli waigawa Gaza pande mbili. Ndivyo ambavyo Nipashe inaandika. Tugeukie gazeti lingine.
Haya, Israeli wamegawanya Gaza kaskazini na kusini. Haya, sawa. Serikali ya valia njuga kilio kuhusu bando.
Gazeti la Uhuru hilo.
Gazeti la Uhuru hilo. Sasa tutazame habari leo, tuone habari kubwa ni nini. Bajeti ijayo kufikia trilioni 47.4, trilioni 15 kutumika mpango wa maendeleo. Vipaumbele ni miradi ya kimkakati, uwekezaji pamoja na uchumi shindani.
EWURA kubana kampuni zinazoagiza mafuta, bilioni 43 kuunganisha taasisi 661 Tanzania kidigitali. Lakini Tanzania yazidi kuongeza uzalishaji wa gesi. Serikali yafuta deni bilioni 170 Mbeya Cement. TASAC yaita Jumuiya ya Afrika Mashariki iwekeze kujenga meli.
Spika ataka haki walimu kuadhibiwa wimbo wa Zuchu, na Profesa J aeleza ukubwa wa gharama kutibu figo.
Naam, kilichokuwa kinaelezwa kwenye hiyo adhabu ya waliocheza wimbo wa Zuchu, mimi nakiona ni shida kubwa katika sehemu nyingi. Sehemu kutoa adhabu kwa watu bila kuwasikiliza. Sio tu katika sakata hili, lakini katika hata nyumbani tu, mtoto anakuwa amekosea, wewe unachukua tu fimbo unaanza kumchapa. Mwambie kosa lake, alafu muulize kwa nini umefanya hivyo. Msikilize kwanza. Yaani hiyo inaitwa natural justice. Hauwezi kumhukumu mtu bila kumsikiliza. Yaani hiyo ni iko sehemu yote duniani na ni utaratibu tu wa kawaida wa haki. Kwamba kabla hujampa mtu adhabu kwanza ajue kosa lake ni nini, lakini na yeye pia apate nafasi, ana haki ya kujitetea, ana haki ya kuelezea kile kitu ambacho kimefanyika. Na baada ya kuwa ametoa maelezo, basi wewe utatumia utaratibu sasa unaotakiwa kuweza ku... Sasa ndio hicho alichokuwa na hoji spika kwamba hawa watu walisikilizwa. Kama hawakusikilizwa basi warejeshwe.
Mpaka utaratibu utakapofuatwa.
Kabisa kabisa.
Haya.
Haya.
Tugeukie gazeti lingine baada ya Habari Leo. Nini ambacho kimeandikwa leo Novemba 7?
Tutazame Majira. Kubwa ni Profesa Kitila afunguka utendaji wa Rais Samia, serikali kukusanya na kutumia trilioni 47.424 2024 2025, Pura ya chimba visima 96, utafutaji wa mafuta, ziara ya Rais Samia Misri yazaa matunda, serikali yajiwekea mikakati kurejesha uoto wa asili 2030, na Biteko asema miradi yote ya nishati iliyopatiwa fedha na serikali kukamilika. Haya, tutafurahi kwamba kama itakamilika. Tutazame Uhuru, kubwa ni trilioni 47.4 kukusanywa kwenye mpango ama mwongozo wa bajeti ya mwaka ujao. Kesi ya mke wa bilionea Erasto Msuya ya kwama, bunge la ingilia kati suala la walimu waliosimamishwa. Othman ainisha njia kuondoa migogoro ya ardhi visiwani Zanzibar. Mafanikio 10 yaainishwa. Mkurugenzi Gunga atiwa mbaroni. Serikali yavalia njuga kilio kuhusu bando. Hiyo taarifa ya bando ndio ilifanya nikaharakisha kusoma Uhuru kwa sababu mambo ya bando bwana yalikuwa mtihani. Ukiweka bando sasa hivi bando ya wiki unaitumia kwa siku.
Kwa changamoto.
Unauga bando ya wiki lakini inaisha ndani ya siku moja.
Na siku inaweza isimalizike, saa kadhaa tu.
Hapo
Bando la wiki unaweza ukajiunga mara tatu kwa siku moja.
kwa siku moja. Da. Haya bwana.
Uhuru ndivyo ambavyo imeainisha hivyo, na ni kwa muktasari tumekujuza magazeti ya leo Novemba 7. Tuangalie sasa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, ikiwa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ikiendelea kutujuza kwamba kutakuwa na mvua juma hili mpaka Jumatano au Alhamisi hivi.
Ndio. Ni mvua, sio tu mvua, mvua kubwa.
Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari.
Kwa watu waendelee kuchukua tahadhari. Haya, kwa upande wa Somalia na Kenya zimesababisha mafuriko. Unaona kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo ni vizuri tukajiandaa na kujitayarisha na kuchukua tahadhari zinazotakiwa.